Ziara ya mbunge wa jimbo la Kasulu mjini Profesa Joyce Ndalichako imefanyika leo ambapo ametembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo sekta ya elimu na afya. Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa madarasa matatu na matundu ya vyoo shule ya sekondari Kidyama uliogharimu zaidi ya milioni 89 ambapo mradi huo umekamilika kwa asilimia 89. Baada ya kujiridhisha na ujenzi huo, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukumbuka mkoa wa Kigoma mara kwa mara na kuwataka wanafunzi kujisomea kwa bidii kwani mama anawapenda sana.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mnamshukuru rais wetu? Basi someni kwa bidii kwa sababu Mheshimiwa Rais tumemuomba aweze kutuwekea mazingira mazuri, na shule yenu mlikuwa na uhaba wa madarasa. Mama akafungua pochi yake katuletea fedha, madarasa mazuri kabisa hivi kama mnavyoona. Sasa nyie mna deni la kumlipa Dr. Samia, pamoja na mimi mbunge wenu niliyepambana kupata fedha, pamoja na madiwani wote tu, maana nimekuja na mwenyekiti wa halmashauri hapo. Someni kwa bidii, yani mlipe deni. Sawa ndugu zangu?
Baadaye alitembelea nyumba ya mtumishi inayojengwa shule ya sekondari Mwilamvya mpya na kupongeza ujenzi unaoendelea wa nyumba hiyo ya mtumishi, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kasulu amekemea vikali baadhi ya watu wanaobeza maendeleo yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hamna kilichofanyika, lakini kusoma hujui hata picha uone, si inaonekana. Leo tunakuja Mwilamvya hapa shule mpaka nyumba za namna hii. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kutoa elimu kwa wananchi, watu wajue serikali inafanya nini, Samia anafanya nini, mbunge anafanya nini, madiwani wanafanya nini.
Ziara hiyo imempeleka mpaka shule ya sekondari Bogwe ambapo amewasihi wanafunzi kuzingatia elimu kwani kuna mikakati mingi ambayo inafanyika ili kuboresha sekta ya elimu mkoani Kigoma, ikiwemo kuongezeka kwa shule ili kupunguza msongamano wa wanafunzi, jambo litakalowarahisishia wanafunzi kujisomea kwa ufasaha zaidi.
Na ninashukuru sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais amefungua pochi ya mama, ametoa milioni 603. Tunakwenda kujenga shule nyingine mpya ya sekondari hapo maeneo ya Uwazi kwa ajili hapo sehemu ya Mkombozi kwa ajili ya kupunguza msongamano, kwa sababu hapa Bogwe sekondari wanafunzi ndio kama hivi, ukienda Uwazi na kwenyewe kuna mafuriko. Kwa hiyo hii kata ya Murusi kwa kweli hizi sekondari mbili zilikuwa zimeelemewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu kafungua pochi ya mama, ametoa milioni 603 na tayari tumeshazipokea. Kwa hiyo tuko katika taratibu za manunuzi ili ujenzi wa shule mpya ya sekondari maeneo ya Mkombozi ujengwe kupunguza msongamano. Vinginevyo kila siku tutaendelea kujenga madarasa mpaka uwanja wa mpira tunaweza tukakuta tunaweka madarasa. Lakini si mnataka michezo? Ndio. Basi mimi nafikiri kwa nyie sasa yatosha, tuanzishe na shule nyingine ili wanafunzi muweze kusoma vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tumepata fedha ya kujenga shule mpya ya Kanazi, shule ya msingi, lakini pia shule mpya ya sekondari ya hapo eneo la Mkombozi. Dr. Samia oye! Oye! Elimu oye!
Profesa Joyce Ndalichako hakuishia hapo, ametembelea hospitali ya wilaya ya Kasulu na kukagua ujenzi unaoendelea kabla ya kufika shule ya msingi Mrusi ambapo amekabidhi madawati 750 kwa shule za msingi 38 yenye thamani ya shilingi milioni 60.
Halmashauri yetu ilikuwa na uhaba mkubwa wa madawati. Kwenye upande wa elimu msingi kumekuwa na uhaba mkubwa wa madawati, lakini pia na sekondari. Kwa hiyo serikali imeendelea kuwa inachukua hatua za kuhakikisha kwamba majengo yote mapya, hizi shule zote mpya, madarasa yote mapya yanayojengwa yanaambatana na madawati. Lakini kwa sababu tumekuwa na changamoto ambayo tulikuwa na upungufu mkubwa wa madawati, bado pamoja na Huwa tunaweka katika madarasa mapya, tunatakiwa tufidie pengo lililokuwepo. Hasa kwa sababu tumeona hata katika igizo kunapokuwa hakuna madawati na vumbi letu la Kasulu, baadhi ya wanafunzi wanakuwa hata hawahamasiki kwenda shuleni kwa sababu anaangalia da nikakae chini kule, inakuwa inapunguza hamasa ya watoto kwenda kusoma. Na ndio maana kupitia fedha za mfuko wa jimbo nimeendelea kushirikiana na serikali yetu inayofanya kazi vizuri, inayowajali wananchi na kutatua changamoto zao. Na mimi nikasema kama mbunge napata fedha za mfuko wa jimbo kwa kiwango kikubwa. Fedha za mfuko wa jimbo ninazitumia katika kuungana na serikali kutatua changamoto ya madawati. Kwa hiyo leo ninakwenda kukabidhi madawati 750. Madawati 750 ambayo nimeyatengeneza kwa thamani ya shilingi milioni 60. Lakini huu ni mwendelezo. Mtakumbuka kwamba nilishakabidhi mwaka jana, nilikuwa pale Bogwe Sekondari, nikabidhi madawati 722. Awamu ya kwanza nilifanyia pale FDC, nikabidhi madawati 355. Lakini wanasema kwamba mambo huanzia nyumbani. Nilianzia Kidiama shule ya msingi, niliguswa na wazazi walijitolea wakatengeneza madawati 50 kwa gharama zao na wakanipa mimi mbunge heshima ya kwenda kuyakabidhi. Kwa hiyo wakati wa kukabidhi nikaambia wazazi, mmefanya jambo zuri ya kuunga mkono serikali yenu, na mimi kama mbunge ili kuwatia hamasa nitawachangia madawati 100. Kwa hiyo nikatoa madawati 100 kwenye shule ya msingi Kidiama. Lakini pia mwaka jana nikapiga hodi pia kwa wafadhili, wadau wenye mapenzi mema, nikafanikiwa kupata shirika la Posta litufadhili madawati 100. Kwa hiyo nikikabidhi madawati haya nitakayokabidhi leo, nitakuwa jumla nimeshafanya madawati 2005. Kwa hiyo nitakuwa nimekabidhi jumla madawati 2005. Kwa hiyo basi, kwa maelezo hayo, kwa sababu tukio leo ni la kukabidhi madawati, naomba niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kujali sekta ya elimu, na mpaka Mheshimiwa Rais ameona afanye mabadiliko ya sera ya elimu ili iendane na mazingira ya sasa. Ameona afanye mabadiliko ya mitaala yetu ya elimu ili ijikite zaidi katika kujenga ujuzi na umahiri, ambayo mitaala hiyo imeanza kutekelezwa katika mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanafunzi wote kusoma kwa bidii ili uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu anaufanya katika sekta ya elimu, ili ufuatiliaji mkubwa ambao mimi mbunge naufanya katika kuhakikisha tunaleta fedha kwenye sekta ya elimu nikishirikiana na madiwani, na ndio maana tuko nao hapa katika hafla hii, basi matunda ya kazi tunayoifanya yaonekane kwa wanafunzi kuwa na matokeo mazuri, wakimaliza shule wawe na elimu, na mkondo huu wa elimu ya amali ambao Mheshimiwa Rais ameuanzisha, basi wanufaishe wakitoka hapo wawe na ujuzi ambao unaweza ukawezesha kuishi vizuri zaidi katika mazingira ambayo wanaishi. Kwa hiyo kwa hayo machache naomba niseme sasa niko tayari kukabidhi rasmi madawati 720 kwa shule za msingi, madawati 750 kwa shule za msingi 38. Na nimetoa kwa shule za msingi peke yake kwa sababu nimeona kwamba uhaba kwenye shule za msingi ni mkubwa zaidi kuliko kwenye sekondari.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Hassan Salum Ali, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kidiama inayopatikana wilaya ya Kasulu mji mkoani Kigoma.
Bwana Ali, tueleze hali ya wanafunzi ikoje wanaokaa chini?
Kwa hali wanaokaa shule ambazo inatokea kama wanafunzi wanakaa chini, basi inakuwa ni adha na usomaji kidogo unakuwa sio mzuri, hasa katika masuala ya uandishi. Mtoto anakuwa na uwezo wa kuandika vizuri, lakini hata kuwa ile comfortable na washinda kabisa. Hapa ili kwanza nimpe heko na nimpe hongera kubwa sana mbunge wetu wa jimbo la Kasulu mjini Bi Joyce Lazaro Ndalichako, kwani hili zoezi kwake limekuwa sasa endelevu na Na ni msaada mkubwa kwetu. Hii mimi binafsi katika shule yangu sasa ni mara ya pili napata madawati. Awali nipata madawati 15 na mgao wa leo kuna madawati 20. Hivyo sasa itakuwa ni kipaumbele kwa wanafunzi na kivutio kikubwa kuja shuleni kwa wale ambao walikuwa kama kwa shule zile ambazo wanakaa chini.
Kwa majina naitwa Margaret Joram, nasomea shule ya msingi Morusi. Kwa mfano hivi hatuna madawati, tunasumbuka hata sehemu ya kuwekea pepa la mtihani linachafuka, wanafunzi kwa hiyo wanafeli mitihani yao. Tunamshukuru Mheshimiwa NDALICHAKO katuwezesha, tumepata madawati, tutakaa tutafaulu.
Naitwa Jennifer Jonas Josias. Tunajisikia vizuri kwa mbunge NDALICHAKO kutuletea madawati. Tunajisikia vizuri sana.
Nini mlikuwa mnapitia changamoto zipi?
Kama kukaa chini, nguo zilichafuka na tuliuma mafua kwa sababu ya vumbi. Na pia karatasi zilikuwa zinachafuka za mtihani, kama sisi la saba tukiwa tunafanya mtihani.
Nini tutegemee baada ya hapo?
Kufaulu, tutajitahidi, tutafaulu.